Yes, ni moja kati ya ngoma kali ile kinoma noma, moja kati ya ngoma kubwa kutokea kwenye lamara ya Bongo Flava Tanzania, au sio? Mzigo kutoka kwa DAYNA NYANGE, malkia wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, ambaye ana deserve kupewa maua yake nini kutokana na kitu kubwa ambacho anakifanya kwenye dojo ya Bongo Flava Tanzania nini na vitu kama hivyo hapo. Na leo kwenye mgodi wa Door to Door ya The Splash ya EBONY FM tunapiga naye story fresh kabisa, fresh unyade kabisa, fresh ambazo story zake zinakufanya kuwa poa, au sio? Bana, kutoka kwa DAYNA NYANGE, kitu pekee ambacho mimi nataka kukifahamu this time DAYNA NYANGE, msukumo wa hii balance na kale kastaili kako fulani hivi ambako unakacheza kwenye hiyo challenge ya hii ngoma kanavutia sana ile kinoma noma. So msukumo wa balance uko aje, au sio? Msukumo wa balance uko vipi?
Kwanza kabisa kwenye msukumo wa kufanya balance ni aina tu ya mziki ambao nilikuwa naupenda na nafikiri nimeufanya sana miaka kadhaa iliyopita. So na ule ni mziki pure Bongo Flava. So ni aina ya mziki ambao nikifanya napenda najifeel zaidi, na ni mziki ambao sasa hivi kompa watu wanaupenda na unafanya vizuri. So hiyo ni sababu mojawapo ya mimi kufanya wimbo aina ya balance.
Okay, ndoto ya kila mwanamuziki ni kuhakikisha ngoma yake inaweza kufikia katika viwango ambavyo vinapokelewa kwa ukubwa zaidi na zaidi. So balance inakuweka katika nafasi ipi kiushindani ukiutathmini mwenendo wa sasa kwenye dojo ya Bongo Flava Tanzania, DAYNA NYANGE?
Mimi sifanyi mziki kwa sababu ya kushindana na mtu yoyote. Nimeshatoka kwenye stage. I just do my music kuhakikisha unawafikia mashabiki wangu wa enjoy, tufurahi, tujifunze, lakini sijajiweka kwenye competition na mtu yoyote kwa sababu nikiweka hata kwenye hiyo nafasi hakuna ambaye anaweza kunifikia. I'm the first artist from Tanzania kwa East Africa kufanya kazi kubwa international collaboration ambayo hakuna hata mmoja amewahi kuifanya. So I'm still the best, lakini siko hapa kwa ajili ya kucompete na mtu yoyote.
Okay, I got you lady. Beka poa poa ile kinoma noma. DAYNA NYANGE. Kwa nini umekuwa si mwanamuziki ambaye unahusudu back to back na pengine kuna majukumu mengine ambayo yanakukeep busy?
Nafikiri sababu zilikuwa nyingi za mimi kutokuachia back to back nyimbo hivi, ni majukumu na management ilikuwa inani hold kidogo, lakini naamini sasa hivi nimerudi na kuna vitu vingi sana nimeshaviandaa vitakuja, na ndio maana kama umenotice niliachia wimbo wa Washa, then after few times nikaja kuachia nyimbo ya Balance. Kwa hiyo imekuwa ni back to back na kuna kazi nyingi zinakuja zinaendelea. Kikubwa tu mashabiki wangu wawe tayari, waendelee kusupport kazi zangu, waendelee kuenjoy kazi zangu, vitu vingi vinakuja.
Okay, aina daze. Imani yako ikoje kwa kuwa mwanamuziki usiyekuwa mstari wa mbele sana kuyapika matukio ili uweze kuzungumziwa zaidi?
Mimi binafsi kiukweli nafanya mziki kama sehemu ya kazi, lakini sifanyi mziki kama sehemu ya kuja kuniharibia muonekano wangu, future yangu au vitu vingine, kwa sababu mambo ni mengi, watu wanafanya mambo mengi kwa ajili ya kutafuta riziki, matukio ni mengi, lakini mimi binafsi hawezi. I'm trying to be normal. Kuna baadhi ya vitu, kuna vitu vya kawaida tutafanya kuchangamsha watu, nini, kuweka story mbili tatu, lakini sio kwenye ukubwa ambao watu kabisa unaona hii mimi mwenyewe inaweza kuniaffect, labda hii mimi inaweza ikanifanya hata nisiwe na amani. Sijawahi kiukweli na sifikirii kufanya kitu chochote cha namna hiyo kwenye makikikiki huko, hapana.
Okay. Umewahi kufanya international collaboration na Davido. Fikra zako zikoje kwenye umuhimu wa kolabo za mfumo huo, DAYNA NYANGE?
Kufanya international collab ni kitu kizuri, kinatusogeza, kinatufungulia njia, kinapeleka mziki wetu mbali, kinatupa connection kubwa kupita kwa watu tofauti tofauti za kimataifa. So ni kitu kizuri sana. Ukipata opportunity ya kufanya kazi na mtu yoyote mkubwa ni kitu kizuri unatakiwa kukifanya. Na mimi I'm very proud kwa kufanya hicho kitu, na kuna zingine nyingi zinakuja.
Okay. Wewe ni mmoja kati ya wanamuziki ambaye ulikuwa unahamasisha sana wasanii wa kike waongezeke kwenye dojo ya Bongo Flava Tanzania. Sasa kwenye game unaridhishwa na uwepo wao sasa hivi kwa sababu namba inasomeka poa, eh?
Yes, ni kitu kizuri. Unajua wanawake kuwa kwenye game kwa wingi ni kitu kizuri. Kikubwa tu awe na talent na ajue nini anafanya, kwa sababu mziki ni sehemu ya kazi, mziki ni ajira. Kuna watu wanatengeneza maisha yao, wanafanya vitu vikubwa kwa sababu ya mziki. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini lazima uje na uwe na malengo yako kwamba mimi nataka hichi kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Bila hivyo ni ngumu sana, na unaweza usifikie malengo ukajikuta umeishia njiani na umeharibu plani yako nzima. So kikubwa uwe na malengo na ufocus katika kile unachokifanya, bila kusahau kumshirikisha Mungu pia.
Okay, aina does. Hivi ni kitu gani ambacho kinaweza kikakufanya uwe na furaha na kitu gani ambacho kinaweza kikakupa msongo wa mawazo, DAYNA NYANGE?
Mi kitu kinachoweza kunifanya niwe na furaha ni kuwa sawa tu, yani kuwa sawa kwenye vitu vyangu vyote. Kama ni kazi naifanya ikaenda sawa, familia, mtoto, yani I just need to be normal, yani hivyo niwe sawa. Na nafikiri ikinikuta hiyo situation nikiwa beach na enjoy zaidi, kwa sababu napenda kuwa kwenye quiet place kama beach, ni chill pale, hapo vitu vyangu vinaenda vizuri pale, basi inakuwa ni baraka, inakuwa neema kubwa sana, unakuwa unamtukuza Mungu tu huku una balance mambo. Kitu cha mwisho naambia mashabiki zangu nawapenda na asante kwa support. Kiukweli wimbo wangu wa Balance umetoka na unapatikana kwenye all digital platforms. So endeleeni kuenjoy, endeleeni kufurahia. Sina mengi lakini mengi mazuri yanakuja very soon. Tuendelee kufurahi, tuendelee kuenjoy na nashukuru kwa kuendelea kunisupport.
Okay, I got you DAYNA NYANGE of course. Kama ilivyokudele baada ya mzigo wake unaitwa Balance. Bonge moja la goma, bonge moja la pure bongo flavor, lakini ni kompa, new kompa fulani hivi. Unyade ni na vitu kama hivyo hapo, moja kati ya style ambayo sasa hivi inapendwa sana na watu wengi sana, na ni moja kati ya ngoma ambazo kiuhalisia hata kwenye maharusi zimekuwa zikichezwa sana nini na vitu kama hivyo hapo. Eh bwana, mimi naitwa Chris B wa EBONY FM. Asante kwa kuichagua EBONY FM. Enjoy bana, au sio?